Kwenye taaluma ya kuofficiate michezo, referees hawa wana changamoto, sio Tanzania, sio kwa sababu ya Yanga na Simba, sio kwa sababu ya Ken Gold labda na Coastal Union whatever. Hii ni taaluma ambayo inanyanyasika ulimwenguni kwenye kila mchezo,
Tukubaliane taaluma marefa just in case.
inanyanyasika ulimwenguni kwenye kila mchezo. Hata atakaye judge kwamba mwanamuziki huyu ni bora au sio bora atalalamikiwa tu. Hata refa anayechagua, sio jaji anayechagua msanii bora wa kuigiza, malalamiko yatakuwepo tu kwenye boxing kwa maana ya ndondi, ngumi hizo, kwenye tennis na michezo mingine yote, kwenye sehemu yoyote ambayo ina judge. Jamani, kwenye kura tu, kura hizi kumchagua kiongozi, kuna malalamiko kwamba kuna upendeleo. Eneo lolote lile ambalo inabidi useme huyu na huyu nani kashinda au nani bora, kuna malalamiko. Lakini kwetu sisi kwenye ligi yetu hii namba 4 kwa ubora Afrika, ambayo of course ukiangalia thamani yake, kufuatiliwa, kupendwa, ubora wake, leo hii kama kuna mechi inachezwa ya Simba dhidi ya Ken Gold, alafu hapa Manchester dhidi ya Tottenham Hotspur, banda lipi litajaa?
Of course itajaa mechi ya Simba dhidi ya Ken Gold.
Yanga anacheza na Coastal Union, kule anacheza Liverpool na Chelsea, wapi kutajaa?
Young Africans.
You see, hiyo ni jambo zuri, tushukuru Mungu. Tulikuwa hatupo huko. Kwa tumekubaliana. Ligi yetu inakubalika, inapendwa na inafuatiliwa. Kwa kuna wafuasi naturally wa timu hizi mbili, Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports. Na asikudanganye mtu, sio tu viongozi au mashabiki, wadau wa soka nchini, mtu yoyote anajua hii ni football. Huu mchezo unaitwa football. Iwe Azam, iwe Coastal Union, iwe Fountain Gate, iwe sijui Singida nini, Tabora, wote wana viashiria vya Uyanga na Usimba. Mama yangu Joyce yupo kaburini. Toka nigee vigezo nikukatalie, nitashukuru sana. Ubarikiwe. Inawezekana labda kaka yangu Zaka, wewe una Usimba na Uyanga. Sawa, pengine mimi sijui, lakini Ibwe kweli CEO wangu pale Azam. Hivi vitu tusijaji tu baadhi ya maeneo pale ambapo kuna mianya, kuna viashiria hivyo. So tusimsahau refarii, naye ni mwanadamu kama sisi. Waandishi wa habari na wachambuzi wa michezo ndio wanaongoza kwa hisia za Uyanga na Usimba. Mimi ukiniuliza swali tu hapa najua wewe una Uyanga na Usimba. Kwa jinsi ambavyo unasukuma moto.
Kwa mimi ushanijua.
Yaani unaona kabisa hapa. Sasa yani muda sana. Huu mwaka wa tatu tunafanya kazi Singano nisikufahamu. Mimi kazi yangu, mimi nimesoma psychology. Yaani hakuna mwanahabari ambaye ni smart hana saikolojia nzuri. Sasa nitawezaje kufanya mahojiano au kujibu swali?
Of course na mimi Justin tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Nimefanya kazi na mimi najua na wewe ni
Kwa najua, kwa mimi unanijua pia. Sawa, nashukuru kwa kunijua, ubarikiwe sana. So uzuri ni kwamba tunafahamiana. Kwa marefa nao wana hiyo hisia. Sasa bora tujue kwenye hisia. Mbaya zaidi tutakapogundua na CAF, FIFA na maeneo yote muhimu yatakapogundua kwamba kunakuwa na viashiria vya rushwa, hapo ndio itakuwa mtihani. Kutakapogundulika kwamba kuna viashiria vya rushwa, viongozi wakuu wa nchi hii huwa wanajipambanua kabisa. Bwana mie Dar es Salaam Yanga Afrika, waziri mkuu tunajua Simba, spika wa bunge Ackson Tulia Simba, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yani vitu vinakuwa wazi. Mawaziri huyo anaonekana kwamba ni mmiliki wa Fountain Gate, I mean Black Stars, Mwigulu Yanga, Mavunde.
Africans.
Kwa kesho akiwa rais yule itaisha hiyo. Jakaya Kikwete hujui kwamba ni Yanga, Ridhiwani hujui ni Yanga.
Inajulikana. Inajulikana waziri wa michezo, inajulikana ni Simba.
Sasa naibu wake Mwana FA kwa sasa hivi naye anajifanya oh, mimi kiongozi.
Inajulikana ni Simba.
Hapana, you still Simba mwekundu wa Msimbazi, na Yanga ikishinda unachukia. Yaani hiyo haiishi, ila wanabaki kwenye taaluma zao, wanabaki kwenye weledi wao, wanabaki kwenye maadili. Ndicho ambacho tunakitaka hapa kwa marefari wetu, ili waweze ku step up upstairs. Sisemi hawana akili, hawazitumii kwenye kazi zao. Naomba nieleweke, simtukani mtu, naongelea ukweli. Kila mtu kwenye ligi hii, wewe mwanahabari, wewe mchambuzi, wewe kiongozi TFF, wewe kiongozi kwenye hivi vyama vya mikoa, wilaya na kwingineko, wewe kiongozi wa klabu ambaye umepewa kazi ya kuisimamia Coastal Union au labda sijui nini, tubaki kwenye taaluma zetu, tubaki kwenye misingi yetu. Wewe mwanahabari, Nyinyi tena nyinyi online mbaki kwenye misingi yenu. Content ukiona kabisa hii ya Simba uitaki. Na wewe wa Simba ukiona hii content ya Yanga uitaki. Kuna kituo kimoja kinakujaga hapa cha online kinanihoji. Ni cha mchezaji wa klabu fulani. Habari nikiongelea za Simba hazipandishwi. Na mimi ni za Yanga. Yes. Najua kabisa iko kitu ni station ya mtu fulani.
Sawa, imeshajulikana.
Kwamba habari hizi za Yanga haziendi. Kile ambacho nitakuwa nimekizungumzia cha Simba ndo kinaenda. Huwezi kuwa mwanahabari. Jipambanue basi, mimi na dili na vitu fulani specific. Ukatazwi. Ndio maana kuna Simba TV, kuna Yanga TV, kuna Azam TV, kuna vinginezo.
Turudi kwa mwamuzi. Alikuwa na viashiria vyovyote vya kuingamua Simba kupata matokeo mazuri?
Hajakaa kwangu kishabiki, anatufundisha tuanze kuhisi viashiria vya rushwa. Ndio marefari wengi ambao wapo hapa nchini wanatuletea hayo mambo. Ndio maana nikasema TFF kupitia bodi ya ligi kwenye eneo la kuofficiate michezo yetu hii wajaribu kuhakikisha aidha taaluma zao zinaboreshwa, waletewe watu kwa ajili ya semina au wapelekwe maeneo wakawivye vizuri. Tunahitaji kwanza, mnaionea sana Simba. Simba anaonekana mechi nyingi anapata matokeo pasipo kihalali.
Of course. Na Ali Shabani kama mwenyewe aliibuka na kuzungumza.
Sasa yeye sio mwenyewe, yeye ni afisa habari wa Yanga mwenyewe kwenye nini?
Yaani
Unaposema unaona tabia, nishakujua wewe ni nani. Unaona ulivyosema Ally Kamwe mwenyewe, yeye ana nini Ally Kamwe? Ally Kamwe ni afisa habari wa Yanga. Unaposema mwenyewe mwenye mpira wake au?
Yeye.
Yeye kama nani? Hiyo ndio mnapokosea. Na mwingine naye atakuja atakwambia, yaani Ahmed Ally mwenyewe kasema ana nini? Yeye ni afisa habari na meneja wa Simba. Huu mpira ni wa Tanzania. Hii ligi ni ya Watanzania. Kuna mamlaka, wizara zipo, TFF ipo na vyama vya mikoa na wilaya vipo. Huu mpira hauna mtu. Sio mpira wa Karia huu. Unaponiambia Karia mwenyewe nao unakosea. Sio kama nimeeleweka eh? Tubaki kwenye misingi. Ally Kamwe amezungumza kama utani wa jadi, lakini pia ni afisa habari mwenye mamlaka ya kulinda brandi, kuitangaza brandi, kutoa taarifa na kuhakikisha masoko ya Yanga yanaongeleka nje. Yuko perfect kwenye upande wake, na Ahmed Ally anafanya ya kwake, Ibwe anafanya ya kwake, mwanangu chukuchuku
Sanza.
Sanza Masanza we ameshtushwa Masanza, naye anabaki kwenye maeneo yake, na we Sanga baki kwenye eneo lako, Matole baki kwenye eneo lako, na mwanangu hapo Tuzo baki kwenye maeneo yenu. Kila mtu abaki kwenye taaluma yake, na mimi nabaki kwenye maeneo yangu. Ukinijua mimi ni klabu fulani sawa, lakini haitaniambia hapa niseme kwamba Simba sio wa pili kwenye ligi. Akiongoza ligi nitasifia, Fadlu akifanya vizuri nitasifia. Eti niogope kusema kwamba Fadlu anafanya vizuri hapa nchini? Ndo kocha amesimama pale tangu amepewa timu ina 70% mpya na yeye ni mpya na hajawahi kuwa na klabu kubwa kama Simba na aliweza kuongoza ligi, nisimsifie eti kwa sababu Ally Kamwe au Hersi ataninunia? Sasa miso hivyo, mimi nabakia kwenye misingi. Yaani hao watu hao wote nawasiliana nao mpaka CEO wa Azam, si ndio, mpaka viongozi wa Fountain Gate, Coastal Union na kwingineko, kwa sababu mimi sikai hivi, mimi sio nyoka. Yaani ukikosea nitakupiga. Yaani how many times nampigaga Hersi?
Of course, mara nyingi.
Umeona Yanga wameninunia? No way. Ally Kamwe ataiposti tu. Umeelewa eh? Kwa hiyo ikibidi niisifie Yanga utasema.